Mwigizaji wa filamu na tamthilia nchini Salim Ahmed Isa maarufu kama Gabo Zigamba, usiku wa kuamkia jana amempa maua yake mke wake Tiffany. Gabo ametoa sifa hizo kwenye sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mke wake, ambapo amedai ni mwanamke wa shoka mwenye upendo na ndiyo sababu ya yeye kupambana katika kazi yake ya sanaa. Hata hivyo, ametoa ahadi kwa mke wake huyo ambaye ni mfanyabiashara wa vipodozi atalikuza jina lake kupitia sanaa yake. Utakumbuka hivi karibuni Gabo alikuwa miongoni mwa wasanii waliofanya vizuri katika tasnia ya sanaa nchini waliokwenda nchini Korea kwa ajili ya ziara ya kukuza ushirikiano baina ya nchi hizi mbili. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Gabo Zigamba, unaweza ukamcheki pale Instagram kwa username hii hapo hivi. Ukiachana na zile posti tatu za pale juu ambazo ameweza kuzipini, kuna posti ya tatu sasa nyingine ambayo inafuatia pale. Kuna mkeka ambao ameweza kuchapisha hapo juu kabisa. Kuna video ambayo inamuonesha mke wake akiwa na keki pale mezani pamoja na washereheshaji ambao wako pale kabisa, si ndio? Posti hiyo inasema kwamba ewe mpendwa wangu mwenye upendo uliokisiri mapenzi yenyewe, hakika wewe ni tunu na penzi la baraka toka kwa Mungu. Umemiliki potential facilities zangu zote mpaka sijiwezi, nami nakuahidi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubalika, kisha litalikuza jina lako nawe uwe baraka, kwani neno na kupenda ndiyo ulipendalo kulisikia kutoka kinywani pangu, nami sisiti kusema nakupenda. Kisha akamtagi pale Tiffany_store_tz. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba niandikie vizuri na mapenzi zaidi. Kuna baadhi ya komenti watu ambao wameweza kuziachia hapo chini kama unavyoweza kuzitazama hapo. Katika clip hiyo bana, kulikuwa kuna kawimbo kako pale kana play kabisa. Mtu mmoja akaweza kusema kwamba huu wimbo unaitweje jamani? Yeye kwa namna moja na namna nyingine huo wimbo umeweza kumgusa, si ndio? Komenti ni nyingi hapa chini kama ambavyo unaziona hapa bana, kuhusiana na penzi hila hapa ambalo limeweza kutamaladi kabisa.
Nimepata mwanamke isipokuwa mwanamke naye pia akapata mwanaume vile vile. Mbili jumlisha mbili anasema. Yeah, lakini kikubwa ni kwamba ukarimu wake, huruma yake na mapenzi yake ndio anafanya sisi tunashikana kwa nguvu na tunapambana kwa nguvu sana. Ni mwanamke wa shoka sana sana sana, najivunia kuwa na wewe na nimefurahi sana. Nimeomba dua zote mvua ikate mwanamke. Yaani mvua, lakini mvua ni jambo la Mwenyezi Mungu na hatuwezi kulalamika kwa hilo, lakini tunashukuru huu upendo uliotukusanya leo hapa jioni ya leo, tuendeleze hivi hivi. Wanaompenda mke wangu wampende sana, lakini pia waliokuwa karibu naye waende naye kwa hisia zake, kwa sababu short temper kidogo. Kitu kingine mke wangu niseme kwamba kile nilichokuahidi nimekitimiza usiku wa leo. Asante.
Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X, itakuwa ni amani zaidi na zaidi. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, maforonya, si ndio? Pamoja na vile vikapu vya kuwekea maua ili uweze kupendezesha nyumba yako zaidi na zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.